Na mtazamaji, leo napiga story na mashabiki wa Manchester United, na sio mashabiki wa Manchester United tu, napiga story na mashabiki wa soka ambapo wataelezea kuhusiana na klabu ya Manchester United kiujumla. Lakini pia kama tunavyofahamu sasa hivi Manchester United yupo kwenye Europa ambapo atakipiga kwenye fainali dhidi ya Spurs. Je, nani atakayechukua ubingwa wa Europa? Basi nitapiga story na mashabiki ili waweze kunieleza kiundani zaidi, na jina langu ni Anko Soro. Unaitwa nani?
Deusi.
Nani?
Deusi.
Deus. Sasa kwa sasa hivi tukiiona Manchester United kwenye ligi inasuasua, lakini tukitazama kwenye Europa inafanya vizuri, na tukimtazama kocha Amorim toka amefika Manchester United bado Manchester United inasuasua hivyo hivyo kwa toka ameondoka Pep Guardiola. Kwa sasa hivi unavyomtazama Ruben Amorim, apewe muda ama afukuzwe?
Amorim anatakiwa apewe muda, alafu cha pili ile timu ni upande wa bodi, kwa sababu alafu na wachezaji hawana morali, kwa sababu ukiangalia katika ligi hawafanyi vizuri, Europa wanafanya vizuri. Sasa hizi Man U nguvu kubwa ipo kwenye Europa, kwa sababu Europa anachoangalia kwamba akichukua ubingwa kule msimu ujao aenda UEFA moja kwa moja, tofauti na kwenye ligi nafasi hana, na ushindani umekuwa nini mkali sana. Ukiangalia katika msimamo wa ligi sasa hizi zile timu za juu zote sasa hizi zimekuwa zina watu wazuri, afu zimekuwa imara. Ile sasa tunamwangalia Bournemouth. Sasa ukimwangalia alivyo sawa, msimu huu amekiwasha kinoma Bournemouth. Umeona ukiangalia wale watu wadogo wale wa Holanzi wa Hispania kina Huijsen wamewaka. Umeona wote, yani timu zile ina morali na kila kitu kwenye ligi. Nao lengo ni kucheza nini Europa msimu, yani UEFA msimu ujao. The same kwa moto wale kwa Nottingham Forest kwa moto, tumemwona Liverpool anamchukua ubingwa kwa kupoteza game moja tu hadi sasa hivi tunavyoongea bado game mbili ligi iishe. Kuja tena kwa Man City naye alianza amesua lakini amerudi. Lakini Manchester United ile morali ya wachezaji imekuwa iko down kinoma kwenye ligi tofauti na Europa na kwenye Europa. Europa imewatia moyo baada ya kwamba hadi anaenda final kwamba akichukua ubingwa anaenda UEFA moja kwa moja, lakini bado Europa itamuia ugumu kwenye final kutokana na Spurs. Spurs naye anataka ashinde kikombe afanyaje? Aende UEFA. Maana anataka ashinde kikombe aende UEFA. Tofauti na Chelsea. Chelsea kule hana mpinzani wote wa Uingereza kule alipo na timu zile za zote ukiangalia ana asilimia hadi 70 za kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo sasa umesema kwamba unatamani Amorim aendelee kusalia kwenye kikosi, apewe muda. Kwa nini apewe muda?
Ruben Amorim ukimwangalia mbinu wanazo. Issue ni kwamba timu ilikuwa imekosa morali kwenye ligi. Alafu cha pili ile timu tusilaumu kwa upande wake wenyewe. Umeona? Sasa kuangalia Man U imekosa watu wapambanaji afu ambao wanaamua matokeo. Sasa tunaangalia kuna mtu alikuja hapa kati akamwumia huyu dogo anaitwa Amad Diallo. Aliwasha kinoa hapa kati kwa ana maamuzi. Tukifika engo ile tupige tufanye maamuzi yale. Baada ya mtu kuumia umeona timu imeflop kinoma. Umeona? Hizo majukumu yote ambayo anapewa Bruno mwenyewe hana backup. Sasa tunaangalia dirisha dogo Man U watu ambao imewatoa wote walikwenda kina Rashford wote, game ya kwanza Rashford atoa assist mbili anashinda. Umeona? Tunamuona kule vile ambapo anakifanya. The same ukimwangalia nani Anton saizi ndio kule naye amewaka. Kuna dogo mwingine yuko Jerumani huyu anakiwasha saizi, wote ambao mwatoa. Sio kwamba timu sio mbovu, timu ni nzuri, ila timu msimu huu kwenye ligi imekuwa haina morali. Alafu cha pili ibidi tuwasifie wapinzani ambao ilikuwa inakutana nao, wamekiwasha kinoma. Kwa hizi timu za madaraja ya kati ambacho asilimia kubwa watu hawafuatilii, lakini hizi zimewasha kinoma. Umeona? Kwa hiyo Man U ambacho nampiga sasa hizi kocha wanaye, lakini bado hawana first 11 yenye ubora.
Umesema kwamba kocha asalie kwa sababu ana mbinu nzuri. Unaamini kwamba akisalia Manchester United ya msimu unaokuja inaweza ikawa na top 5?
Uhakika nao. Yaani timu ya Manchester United sio mbovu. Kocha akibakia, kocha ni mzuri. Toka alikotoka Ureno kule amekuja pale tunamuona, si ndio? Yule kocha ni mzuri, si ndio? Ila kocha akisalia msimu ukuja na akaongezea baadhi ya watu pale, timu inafanya vizuri. Timu sio mbovu, timu inafanya vizuri tu. Issue ni morali afu na bodi ikubali kufungua moyo. Umeona? Kwamba tutakaa tu na huyu na huyu na huyu. Umeona? Kwa sababu ile Yesu tunaangalia mabosi wa Man U ambao wanakuwa wagaigai. Umeona? Hivi hivi na hivi ya siku matakwa ya kocha atekelezwe. Umeona? Leo tunategemea watoto wa academy. Umeona? Issue ambayo ni ngumu kinoma. Umeona? Lazima tutegemea watoto wa academy hawezi kutofa leo za game 4-3 injury. 4-3 injury. So katika watoto wa academy ambao ukiwapandisha leo katika watu wanne labda watu wawili ndio waweza kushine msimu mzima. Kuna mwingine majeraha kati yatatokea, yani kama tumeona Amad Diallo alipokuja. Kwa Ruben Amorim akipewa misimu mitatu mbele, kuna namna ambavyo Manchester ataishape hata msimu ujao, kati ya msimu unaokuja na unaokuja top 4 to 5 itakuwepo.
Umesema aongezewe misimu mingapi?
Yaani Ruben Amorim katika kipindi cha saizi, msimu unakuja ndio hata misimu miwili mitatu anatakiwa mitatu anatakiwa awepo, kwa sababu tunavyojenga huwezi anakaa msimu mmoja hapo anaondoka, aje na mwingine aje na falsafa zake.
Misimu miwili mitatu.
Ila kwa Ruben Amorim ya misimu miwili mitatu pale Man U akiwa nayo timu itakuwa hatari, sababu ukiangalia kutoka Ferguson ameondoka, tunaongea miaka 12 leo, si ndio? Miaka 12 13 tunaongelea, si ndio?
Yaani toka Ferguson aondoke hadi sasa hivi amepita makocha kama sita hivi.
Ameondoka. Ehe, ndio miaka 13 sasa hizi. Sababu 2012 anaondoka Ferguson, msimu 2011 12 anaondoka. Amekosa UEFA msimu ule na Barcelona, msimu unaofuata anachukua ligi, anastaafu. Kutoka ameondoka Ferguson, tunaona makocha anakuja Moyes pale akufanya vizuri. Wote walikuja kina Mourinho nani wote wakufanya vizuri. Umeona kwa upande wa ligi. Lakini sasa kwa Manchester iliyofika sasa hizi inatakiwa iongeze nguvu katika usajili. Umeona kocha sio mbaya. Leo tukiangalia kwa hadhi ya dunia sasa hizi makocha wale wakali duniani sasa tunamuona Alonso sasa hizi ambaye sasa kwamba ni class A ya makocha anatakiwa na Madrid sasa hizi. Umeona sababu tunaona Ancelotti mkataba wake unaisha sasa hizi mabaya tu msimu ukiisha anatakiwa aondoke. Kwa hiyo hizi Man U pale kusema kumchukua kama mtu kama Alonso ni uongo. Umeona na kuangalia timu jinsi timu ilivyo, si ndio?
Nimekunukuu hapo vizuri, umesema kwamba usajili ufanyike mzuri na waongeze wachezaji. Labda nyinyi mnawahitaji wachezaji kama nani?
Kwa sasa hivi kwa Man U pale sawa, mimi nachokiona kwa mimi sawa, pale mbele umeona kwa upande wa striker umeona Joshua Zirkzee ambapo watu walimtarajia atoka Italy anakuja pale, sio sawa na saizi ambavyo watu wamekipokea. Sio ni striker mbovu, lakini anatakiwa awe na backup. Tupate striker ambaye kweli tunasema huyu ni striker yuko Man U. Umeona? Leo tunaangalia kwa ndani ya ligi ya England ni ngumu kwenda kumtoa pale Haaland Man City kuja Man U, ni kitu kimoja kiwezekanike, si ndio?
Kila kitu kinawezekana, ni mpunga tu.
Hicho inakuja ni mpunga, lakini financial fair play itawakaba.
Manchester United ina hela.
Sasa ndio kwa hiyo financial fair play, si ndio? Wale wanasema financial, si ndio? Tutanunua tukazaa tambua stock. Ulichokiingiza na ile tunasema financial, si ndio? Lakini nakuja kwa Man U kwa saizi, si ndio? Unatakiwa pale mbele, sawa? Unatafuta watu kwanza ile safu ya mbele. Nenda pale PSG saizi imewaka pale. Chukua mtu pale PSG pale, si ndio? Chukua mawinga pale. Ongea na watu toa ofa kwa Dembele pale, weka pale. Umeshanisoma? Nenda pale Newcastle pale. Umeona wale kina Isaac wale. Weka dau. Umeshanisoma? Nenda pale Leverkusen pale kuna mastrika wazuri kinao pale. Umeona timu hizi kama inaweza kupoteana. Chukua pale watu. Umeona? Tunakuja pale ndio timu tunavyoijenga. Kwa hiyo hata mwisho wa siku kuna player mkubwa ambaye atakuwa yuko Inter, si yuko Madrid, atasema nenda Man U. Unajua kitambo ilikuwa mtu kupewa ile privilege Man U na kutaka ilikuwa ni privilege kubwa. Lakini leo kuna mtu anambia kuna Man U inakuwa ni kipengele. Leo Man U anaweza akacompete mchezaji na Dortmund. Umeona? Na mtu anaenda Dortmund sababu anajua huko sio nchi ya ahadi. Umeona? Tofauti na misimu mitano ilivyokuwa nyuma ya Mzee Ferguson.
Umezungumza vizuri kuhusiana na swala la usajili na umenikumbusha kuna shabiki mmoja wa Manchester United nilizungumza naye akasema kwamba mnamhitaji Osimhen. Ni kweli mnamhitaji?
Osimhen kwa inahitajika, lakini sasa hizi kwa malengo ya Man U sasa hizi Osimhen hana msaada. Yaani Osimhen ni striker ambaye ni mzuri, sio mbovu, si ndio? Anashinda vile mabao pesa kwa mikiki ya England na tokea ongea kwa umri, umeshanisoma huko Osimhen sasa hizi, yani hawezi kuwa tegemeo, unataka ubingwa hawezi kumchukua Osimhen kwa sasa hizi. Yaani Osimhen ni striker, si ndio? Hiyo sasa hizi sio striker ambaye anaweza kwa mikiki ya Uingereza, si ndio? Acheze FA, acheze Carabao, acheze ligi, umeshanisoma yote kiki yale yote sawa. Aje akofe kitu kizuri kwa umri ambao anao. Umeona kuna umri wa kazi na umri wake halisi ule, yule ni Mwafrika, si ndio? Lakini sasa hizi kwa Osimhen misimu mitatu nyuma alikuwa fiti kinoma, lakini leo kumta pale Osimhen na atamuongezea forward mwingine ambaye unajua kwamba Osimhen anaweza kapoa game mbili mbele alafu itatu akacheza. Umeshanisoma? Sasa hapa tunamwangalia huko alipo hizi yuko Uturuki. Tunaangalia ana maajabu yale alikuwa nayo Italy. Umeona? Ndio tunajifunza na maajabu yale. Alafu tunaangalia ligi anayocheza, ligi ya Uturuki ni same na hii huku, anaweza akapambana kama kule apambane Uturuki, si ndio? Akija Uingereza atapambana.
Umezungumza vyema na umesema kwamba mnatamani Amorim aendelee kubaki kwenye kikosi chenu, lakini pia umesema ongezewe tu nguvu ya kuweza kusajiliwa wachezaji ama kuweka wachezaji ili kuongeza nguvu zaidi. Sasa tuachane na upande wa Amorim. Sasa tuelekee kwenye upande wa Europa. Unaamini kwamba Manchester United na Spurs, unaamini Manchester United ana uwezo wa kutoa ubingwa wa Europa?
Ile game bado iko 50-50. Kwa sababu gani? Cha kwanza wale wanakutana watu ambao wanafahamiana. Wako ligi moja. Umeona? Alafu na wote kiu yao ni moja, msimu ujao kucheza UEFA. Umeona? Ila kwa Man U unaweza kumpa 60%. 60% za kuwa bingwa ile kitu. Yaani kwenye asilimia mimi nampa 60% za kuwa bingwa.
Kwa nini umpa 60% labda? Kwa nini umpa 60%?
Kutokana na uwezo walionao alafu na kiwango cha Spurs. Umeona? Spurs kwenye ligi sawa, naye anajikongoja. Umeona? Man U anajikongoja, si ndio? Lakini wale wanapokutana game zote, game zao zinakuwa ni tough. Na msimu huu mtu kinafanya game inakuwa ngumu zaidi ni kwamba anayeshinda pale anakwenda UEFA msimu unaokuja. Umeona ugumu wa game? Ehe, ndo maana ile game inakuja kuwa ngumu. Na Spurs ile kombe anakitaka kwenye stori yake, naye anakitaka akiweke kabatini. Umenifahamu? Ehe. Kwa hiyo ile game inakuwa ina sehemu kama tatu. Cha kwanza, sawa, Man U anataka kurudisha heshima yake ambayo imepotea kwa miaka mingi. Si ndio?
Ameteseka miaka mingi sana.
Miaka mingi, si ndio? Anataka kurudisha kombe. Maana kuchukua hata kombe cha Europa ilikuwa ni Mourinho. Mourinho 2015 ambapo tumesikia 15. Kuna 6 17 kupelekea Madrid ya moto ndo Man U anachukua kikombe cha Europa. Umeona? Mourinho na Europa kutoka hapo yachukua tena. Umeona? Kwa hiyo saizi wanataka kikombe kipaa cha kwanza kurudisha heshima ya Manchester. Umeona? Cha pili anataka msimu ujao naye aje acheze UEFA. Umeona? Ndio ligi ya, lakini ni afu cha tatu anataka arudishe imani kwa mashabiki. Umeona? Sasa kuja upande wa pili Spurs naye pale kupitia mkurugenzi wake Daniel Levy, si ndio? Pale anapambana achukue kikombe, afu afanye biashara ya wachezaji. Afu msimu ujao aende UEFA naye kibiashara zaidi, yeye anaangalia ile Daniel Levy mkurugenzi wa Spurs. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya game ambayo yani nje na kuwa bingwa kuna vitu vingi ambavyo kila mmoja anavitafuta kwake. Umeona?
Lakini wewe kwa maoni yako unamwona Manchester United anachukua ubingwa ama moja kwa moja tumpe Spurs?
Hapo kwenye beti yangu mimi yani
Kwa sababu tunasema kwamba yani jilipue kabisa moja kwa moja, yani jilipue kwamba Manchester tunachukua Spurs atatubonda msimu huu.
kwa ile game nikiangalia na kufana Man U. Man U bingwa.
Man U bingwa.
Man U bingwa.
Au sio?
Man U bingwa.
Shukrani mzee wangu.
Fresh.
Dive into the world of sports with United TZA.